Asante sana. Kwa hivyo yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha na huyu shabiki anasema, jambo, mimi naitwa Bwana Suleiman Zuma ambaye ana miaka 29 kutoka Mombasa. Naomba mnipatanishe na mke wangu anaitwa Mariam Muniafu, ana miaka 22. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu hii wiki. Tuko na mtoto wa miaka 3. Sasa but kuna changamoto zenye napitia. Kwa siku kadhaa sipati hata amani, na jana akatamka maneno mengine na kusema ako complicated na anafikiria kupart ways. Nampenda na sijaamua kuachana na yeye, so naomba aniambie shida iko wapi ili nione venye tunarekebisha, na akanipatia namba yake pale. Okay, haya, anaitwa Suleiman. Kwa hivyo ningependa kumpigia Suleiman
Zuma.
atueleze mambo yake na tuone vile tunamsaidia.
By the pound key.
Kwa hivyo naomba Bwana Zuma uweze kushika simu yetu na tuone vile tunaangazia kesi yako asubuhi ya leo hapa Patanisho.
Thank you.
Hello?
Habari gani Zuma?
Salama salama.
Hii simu yako umeweka speaker?
Hapana, labda volume ndio iko juu, acha nipunguze. Ehe.
Balance your volume eh?
Unanisikia vizuri?
Nakusikia. Hebu nakusikia sasa.
Hello? Ehe.
Hebu tuambie ni nini ilitokea kati yako na mke wako.
Ehe.
Unatupata?
Hello.
Zungumza, tunakupata.
Nakusikia sasa hivi eh.
Zungumza.
Okay, mimi naitwa Suleiman Zuma. Nilikuwa na shida kidogo kwa nyumba. Mnanisikia?
Tunakusikia.
Tunasikia Suleiman na
Nilikuwa na shida kidogo na mke wangu, tumekuwa na kutoelewana elewana kidogo tu. Uko na miaka 3 kwa ndoa, tumejaliwa na mtoto mmoja. Sasa tumekuwa na shida kidogo ya kutoelewana, wakati mwingine tunakosana, kila mmoja anakuja juu kivyake, but tunaketi tunarekebisha. Kwa hiyo kitu imekuwa ikiendelea hivyo, like yani hatuwezi maliza hata miezi 3, maneno maneno. Sasa mimi hiyo maneno ilikuwa imenichokesha, nikaja nikaamua nitulie, nikaona ni labda mimi ndo namsumbua, nikasema acha nitulie, nibadilishe hata mienendo, nione kama yeye pia atabadilika. But hizo shida zimekuwa zikiendelea hivyo sasa kufikia jana. Hello.
Tunakusikia, endelea.
Jana jioni nilivyokuwa nimetoka kazi, nikifika pale, haya tukafanya shughuli zetu za kawaida za jioni. Sasa ile wakati wa kwenda kulala nikaona ako tofauti, yani like hana haja na mimi, yani kama kuna kitu yani akimwendea vizuri. Mimi nikamuuliza kwani kuna shida gani? Sasa yeye akaanza kuniambia mimi hata niko complicated, nimechanganyikiwa, sijui ni nini inanisumbua kichwa. Nikamwambia ni nini? Sasa watu kushare kitu kama kinamsumbua mwenzake, unashare naye uone vile tutasaidiana, kwa sababu sikuwa nimemkosea, ndo alikuwa hataki kunielezea. Ndo jana hiyo time sasa akaanza kuniambia okay, mimi naona hii marriage yetu, hii relationship, mimi naona tunge part ways tu, kila mmoja akaenda kivyake, like hatutakosana, but mimi nataka niishi maisha yangu kivyangu na wewe ishi maisha yako kivyako. So mtoto ndo utaamua kama utabaki na yeye ama kama utamwacha kwangu. Sasa mimi hiyo kitu sikufurahia na sikutaka kama hiyo kitu happen ama itokee. Tukaongea hapo, lakini sasa yeye aka insist tu hivyo, na baadaye akasema nimpatie time afikirie, ajifikirie mwanzo kama atabadilisha uamuzi wake ama. Sasa hiyo kitu imenikula kichwa siku mzima, sijalala hadi kufikia sasa hii. Nikasema asubuhi, acha mimi ni kujipatanisho nione kama kuna shida, labda tutapata usaidizi kwa watu kuliko tupeleke hii kwa wazazi. Unajua wazazi kupeleka maneno kama haya, kuna venye huku saidia wanaweza toa maneno yao na huku pia wanaweza toa maneno yao.
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza mke wako yuko wapi?
Ati
Mke wako yuko wapi?
yuko kwa nyumba, nimetoka asubuhi, nimekuja kazi, yeye yuko kwa nyumba.
Yeye yuko kwa nyumba.
Yes.
Okay, kwa hivyo uamuzi wake sasa hivi ni gani? Ni kwamba anataka kukuacha ama amedokeza tu kwamba hajisikii vizuri kwa hii ndoa?
Yeye Hiyo kuinsist kwamba tupart ways, like anataka kuishi kivyake na mimi niishi kivyangu, but anasema hatutaachana kwa ina bado, like tutakuwa tunaongea, lakini
Okay, kwa hivyo anataka muishi kando kando, yaani aishi peke yake na wewe pia uishi peke yako, lakini bado muwe pamoja.
sasa mambo na like hii mambo na kuwa bibi na bwana, yeye ndo anasema imemtoka. So na mimi nampenda bado, nampenda tu sana yani.
Okay. Haya.
Sasa sielewi ni eh?
Bwana Zuma, kwa sababu ya muda nikikuuliza swali jibu tu, alafu tunasonga mbele kwa sababu ya muda.
Eh. Eh.
Huwezi eleza kila kitu kwa redio, eh? Kwa hivyo nikikuuliza swali unajibu mara moja na tunasonga mbele.
Eh.
Kwa hivyo wacha nitafute mke wako ili muweze kuongea, sawa?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo, nikikupatia nafasi usikawie sana, zungumza naye na tuone vile tutaweza kukusaidia, eh?
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunamtafuta baada ya dakika kama moja hivi. Hello?
Mhm.
Naongea na Mariam. Hello?
Ni Mariam. Hello.
Mariam, habari gani?
Mimi si Mariam.
Na wewe ni nani?
I'm Miriam.
Ha?
Miriam.
Miriam.
Oh, si Mariam, ni Miriam, eh?
Mhm.
Nilikuwa tafuta Miriam. Miriam, mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Unanipata Miriam?
Mhm.
Na kupiga kutoka Radio Jambo ni kwa sababu mzee wako ametuma SMS hapa Radio Jambo akitueleza kwamba ni kama mnazozana kidogo na angependa labda kujua msimamo wako ama labda kukuomba msamaha ikiwa kuna lolote ambayo amekukosea pale.
Mhm.
Kwa hivyo ametuma SMS hapa Radio Jambo, huwa tunapatanisha waliokosana. Kwa hivyo amesema tumpatie nafasi ya ongea na wewe ili muone kama mnaweza suluhisha mambo yenu. Na ametueleza ni kwa sababu umependekeza kwamba muishi labda nyumba tofauti tofauti. Labda ni kwa nini Miriam?
Okay, mimi naweza kuishi wote vizuri. Like kipati tumesumbuana sumbuana kiasi, kuna wakati alikuwa ananipiga
Okay, ebu weka simu karibu na mdomo nikupate vizuri kwa sababu ni kama unakatakata.
nikimwambia, nasema
Ehe.
kuna wakati tulikuwa tunasumbuana hata
Kuna wakati
kumwongelesha pia amesikia akasema.
Miriam, imagine hatukupati hata kidogo.
Hatukupati.
Inaonekana hiyo simu umeweka speaker.
Hello. Asijaweka spika.
Na unaweza uko mahali unaweza ongea kwa sauti.
Yeah,
Hebu ongea kwa sauti tukupate vizuri kwa sababu hatusikii chochote.
nasema
Ehe.
tumekuwa tukisumbuana tu like mambo madogo madogo, akiwa na gari akamwambia mara alikuwa kwa
Yaani mmekuwa mkisumbuana.
ya
Amuelewani na mnasumbuana kwa mambo gani?
yeye huko nyuma alikuwa na mwanawake, nikimsikia akaniambia ameacha na amebadilika.
Alikuwa na wanawake hapo awali.
Ya, ilikuwa kila wakati like mimi tu nakulia simu yake, nikishika simu yake hivi kama hata wakati mwingine hivi pamoja tunakumeji tunaona message imekuja.
Okay. Okay, kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa wa kuhanyahanya tuseme hivyo.
Sasa nikamwongelesha pia yameisha hayo, fanya nini tuendelee hadi mtu baadaye. Sasa mi nilikuja kuuma, maana kuna wakati hata kuna mwingine hapo tu jirani kuongoza.
Miriam. Okay, Miriam, unajua hatukusikia hata kidogo, inaonekana kuna shida ya simu. Labda tu unieleze umeamua kwamba unataka kuishi peke yako na yeye aishi peke yake na muendelee yani kushirikiana kama bibi na bwana, lakini mnaishi vitofauti, ama umeamuaje?
Mi hata sio tu kama binti na bwana, mimi nilikuwa nimeamua tu njia zangu, maana nikaa namkwaza yani kila wakati nikaa nimekuwa kikwazo, kikosana hivi kidogo na nitoe kwake, lakini enda sasa niko na sina thamani kwake, yani kwamba ile nilikuwa nayo kwake imeisha.
Kwa hivyo okay, hebu niongee na Zuma. Zuma, Tunatatizika sana kuwapata kwa simu vizuri, hata Miriam najaribu kuongea naye lakini simpati hata kidogo, na niko sure hata mashabiki wanatatizika sana. Kwa hivyo ni nini ungependa kuambia Miriam ili aweze kusikia? Na ongea kwa sauti tafadhali, eh?
Sawa. Hello.
Usimuongeleshe kwa sababu hamtaelewana. Mwambie tu kile ambacho ulikuwa unataka kumwambia, kwa sababu hatutawasikia kwa sababu ya shida ya simu.
Okay. Okay, Miriam, mimi okay, hizo vitu zenye ameelezea, nilikuwa na changamoto pia kazini, like nilikuwa na marafiki, so nikaja nikaacha, nikamwambia sitaregelea na sikuregelea. So mimi nilikuwa nataka kujua tu kwa nini ameamua hivyo, na mimi bado nampenda, nilibadilika na nilikuwa nataka tuendelee tu kuishi pamoja, tujenge future, kwa sababu sasa tuko na mtoto, tukifanya hivyo tutakuwa tumehangaisha huyu mtoto sasa.
Okay, kwa hivyo unakiri makosa gani?
Na nikimkosea mimi
Bwana Suleiman, Bwana Zuma,
yes.
unakiri makosa gani? Sema mimi nimekuwa nikifanya 1 2 3 na sasa hivi nimebadilika. Mwambie tafadhali.
Mimi nilikuwa na cheat but nilikuwa na flirt nao, sikuwa na cheat as in ile kucheat, nikakubali.
Kucheat ni kucheat. Endelea.
Okay. Sawa, nilikuwa na cheat once, I was a cheater, but yeah, nilikuja nikabadilika, like niliona si vizuri ningefanyia mwenzangu mwenye sasa ametulia, nikaona si vizuri nikabadilika.
You are a cheater.
Na nimeamua kubadilika, nimekuwa mtu mzuri, hata yeye mwenyewe anajua, but kama kuna shida yenye anaona bado niko nayo, naomba aongee, aniweke wazi ili nitatue hiyo pia, si mambo ya kuwa like namfanyia kitu chenye haridhiki, na pia atoe yeye shida yake, ako na ile bado ameweka hiyo, amehold grudge, like amehold hiyo grudge, so atoe, akuwe tu open kwa moyo wake. Mimi nirudi tu kama kawaida tu, tuendelee tu na maisha, kwa sababu bado tunaanza relationship, sitaki iharibike tukiwa tu bado ni mwanzo. Ya, nampenda sana, singependa sasa hata ni mhurt like, na siwezi fanya vitu kama hivyo tena, hata yeye mwenyewe anajua.
Kwa hivyo unasema ulikuwa na flirt tu na wanawake, yani kuchat chat tu.
Ya, hiyo nilikuwa na flirt nao, hiyo sikatai, alikuwa akipata messages sometimes, simu zinapigwa, but nikaja nikakubali tu na nikaamua tu let me stop this once and for all so that I can be a better person, I can be a good husband. Lakini sasa hizo shida shida zenye ako nazo na yeye pia anataka aniweke wazi so that naweza jua ni nini naweza fanya kimhurt na nini naweza fanya aridhike. So tuendelee tu hapo.
Okay, haya, mimi huwa napenda sana wale ambao wanakubali makosa yao na kukiri makosa yao ili waweze kusamehewa. Kwa hivyo nakushukuru sana Bwana Zuma kwa ku open up na kukubali makosa ambayo ulikuwa umefanya. Kwa hivyo wacha niongee na Miriam. Miriam,
Yes.
umemsamehe bwanako Zuma?
Kumsamehe nimemsamehe, nilimsamehe kitambo.
Umemsamehe. Okay. Na uko tayari kuendelea kuishi na yeye kama bwanako akiwa amebadilika?
Mi shida yangu kubwa hata si hii.
Shida yako kubwa ni gani, Miriam?
Shida ni yeye asike tu, yaani huwa anaona tu na wanaume,
Oh, yeye pia huwa anakushukushuku na wanaume.
yaani ya tukikosana kidogo hivi ananiambia, nikimwambia arekebisha mahali fulani ananiambia enda kwa yule mwenye uko sawa.
Ah, kwa hivyo yeye pia anakushukushuku.
Hapo.
Na unajua kawaida Miriam na Zuma, mimi sitakuficha. Kawaida huwa anasema ukiona mwanamume ambaye anashukushuku mke wake kila wakati ati oh, kuna huyu mwanamume, hao wenyewe ndio cheaters. Kwa hivyo na tayari Zuma amesema yeye alikuwa cheater. Sasa nafikiria mke wake pia anafanya nini?
Ni chitares.
Ni cheateress. Zuma, usicheke hapo. Eh? Itabidi ubadilishe mambo mengi. Eh? Wewe ushajua wewe mwenyewe ni cheater. Sasa unafikiri mke wako pia ni cheateress. Eh? Hey. Lakini Miriam,
Yes.
ikiwa atabadilisha hayo mambo yote, wewe uko sawa, utaweza kuendelea kuishi naye kama bwanako, eh?
Eh.
Na wewe pia unakiri mbele ya Wakenya kwamba huwa hauna udanganyifu katika mahusiano yako na Bwana Zuma.
Huwa sina.
Huwa una. Unajua yeye na
Eh, sina.
Miriam, Miriam, Miriam,
amekubali, yeye amekubali yeye ana flirt. Zuma, unataka kusema nini Zuma?
Miriam. Unajua mtu akisema ukweli, mmoja akisema ukweli nafaa mwingine asema ukweli. Kuna time pia alikuja akanisumbua. Aseme tu ukweli, mimi nimependa tu niweke wazi. Alikuja akanisumbua na mimi nikamsamehe, I forgive and forget it. Sasa sitaki aniekelee kwa sababu hata yeye naye aongee tu ukweli.
Ama labda alikuwa analipisha kisasi. Unajua wanawake huwa wanalipisha kisasi pia. Eh? Yeye pia labda vile
Sasa yake ilikuwa hurtful, but mimi still nikamsamehe tu. Ilikuwa hurtful sana but still nikamsamehe. So hiyo mimi sikumbuki, sikumbuki vitu vilipita, nikisamehe huwa nasahau, but yeye bado anaweka vitu kwa moyo, like hizo vitu zilikuwa past huko nyuma. Huu mwaka hata ningemwambia sahii naanza tu upya, na yeye mwenyewe hata aliona tu. Oh, yeye hizo vitu anasema ni vitu vilipita kitambo. Nataka toke wazi, tukiamua kuendelea, mimi nimebadilika, tuendelee. Like sasa kusikuwa na hiyo nene.
Okay.
Nataka tu aonge tu kweli kwamba yeye pia okay, si mambo ya kulipizana. Mimi hata kama alikuwa analipiza ni sawa, but nataka yeah.
Okay, Bwana Zuma, haikuwa tuzungumzie hayo mambo, ilikuwa tuombeane msamaha ili muanze upya.
Yes.
Wewe tayari umekiri makosa yako, yeye pia anazungumzia yake, lakini kwa sasa ningependa kujua kama mmesameana na mko tayari kuendelea na mahusiano ama mambo iko vipi.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo narudi kwa Miriam. Miriam,
Yes.
umekubali kumsamehe Zuma na wewe pia umekubali kukiri makosa yako ili muweze kuendelea na maisha?
Nimekubali.
Umekubali eh?
Oh.
Amen. Hiyo ndio muhimu. Zuma,
Yes.
cha muhimu ni kwamba Miriam amekubali makosa yake na pia amekubali muweze kusuluhisha mambo yenu ili muendelee maisha kama bibi na bwana. Hiyo ni sawa?
Asante, nimeshukuru sana. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka.
Yes. Na wewe pia kuanzia leo, yeye pia kuanzia leo, msikumbushane hayo mambo ambayo imepita. Eh? Ikiwa mmoja anajaribu kukumbuka, unamwambia kumbuka Gidi na Ghost patanisho, tulimaliza hayo mambo yote kwa patanisho.
Ni sawa.
Eh?
Ni sawa.
Miriam akijaribu kugusia kitu, hiyo tulimaliza patanisho. Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 4,
Tarehe 4.
Ni tarehe.
Andika Juni tarehe 4 mwaka wa 2024 saa 2 na dakika 59 na sekunde 25.
tarehe 4 Juni.
Hiyo ndio time ambapo tuliamua kusahau yaliyopita na tuyagange yajayo.
Sawa.
Ama vipi Bwana Zuma?
Sawa sawa. Ni kweli.
Okay, hebu ambia mke wako Miriam maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho tafadhali.
Miriam.
Yes.
Hello. Uko aje lakini?
Yes.
Hello?
Niko poa.
Pole kwa yote yenye haya sawa. Nafurahia, pole kwa yote yenye nilikufanyia, yote yenye tumefanyiana tu sawa. Mimi siku zote nakwambia kurudia kosa ndo mkosa. But mtu mwenyewe anakosea, akishajua amekosea akirekebishika hawezi rudia. So nisamehe na nakupenda, hata mwenyewe unajua nakupenda sana, ndio maana hata sipendi nikuone huna furaha dakika hata moja. So mimi nimebadilika, nimekuwa mtu mzuri na nataka tu uniwekee tu trust, niamini tu na mimi nikuamini, tuendelee, tulee mtoto wetu,
Amen.
tutengenezee future mtoto wetu.
Amen. Haya Miriam, maneno
Haya mambo mengine hello, sijamaliza kidogo.
Zuma patia Miriam nafasi tafadhali. Patia Miriam nafasi.
Sawa,
Miriam, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Zuma ni gani tukimalizia?
Ningependa kumwambia nampenda.
Unampenda.
Na sifurahii kuwa hiyo siku la kuwa tupigie chance kwa future, like kupanga maisha yetu, pia tukikaribia nyuma, maana yaani anatafuta vipaji kwenda kuishi kwa amani.
Okay. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba unampenda na ungependa labda muweze kuishi kwa amani eh? Okay. Kwa sababu ya shida ya simu yako, kwa sababu sikupati vizuri, ningependa tumalizie hapo na ningependa kushukuru sana Bwana Zuma na pia wewe Miriam kwa kuweza kuzungumza na Patanisho Radio Jambo, na mimi nawatakia kila laheri baada ya hapa eh?
asante.
Asante.
Asanteni sana. Kwa mengi zaidi napatiwa na Jambo aweze kutoa ushauri Hata zaidi, lakini kwa hao wawili nafikiri kwamba wameweza kusuluhisha mambo yao, ama vipi bwana Mle?
No, imeenda vizuri na hiyo ndio raha ya patanisho.
Kweli kabisa.